Swali kubwa ambalo tunajiuliza ni Rayvanny kamfanya nini Paula mpaka hataki tena kuyasikia mahusiano? Bwana we, mimi niko na ajibu pia, niko na kile ambacho amekizungumza Paula binti P Funk Majani kwa kile ambacho amekutana nacho kwenye mapenzi, na amezungumza pia kwamba kwa sasa hivi mahusiano ndo basi tena. Bwana, najua umekuwa unajiuliza pia kwa sababu hapa katikati nakumbuka ilikuwa kwenye interview ambayo alifanya Paula kupitia Friday ya Wasafi, alitujuza kwamba yeye ana mpenzi wake na hakutaka kumtaja jina by the way, na alidai kwamba kwenye happy birthday yake alipewa takriban kama shilingi milioni 40 20 fulani humo. Kama nitakuwa nimepuyanga basi sawa, naruhusiwa kuniweka sawa, lakini hivyo ndivyo alivyotujuza. Na wakajaribu kumdodosa pia labda ni Vanny Boy, akasema no, siko naye kwenye mahusiano. Hiyo ikawa iko confirmed rasmi sasa na Paula mwenyewe kwamba bwana yeye mahusiano yake na Vanny Boy Chui hayapo tena. Lakini pia tukienda mbali kidogo kufahamu ni nani hapa katikati, Jay Melody. Jay Melody pia bwana akamkataa, sema hapana bwana, mimi Jay Melody mimi na yeye hapana, ni sijai hata kuonana naye wala nini hivyo yani. So Paula Staki Shule amekuwa msumbufu kinoma noma kwa kunyosha maelezo yani yupi ambaye anamdate this time now. Na wakati huo alisema kwamba amepewa kwenye birthday yake zawadi ya pesa kibao na bebi wake, hizo hapo ambazo aliweza kuzitaja. Sasa watu tukawa tunajiuliza sana, bwana Chui itakuwa labda kwa chini chini hapa kuna za siri fulani hivi ambazo anaendelea nazo, maybe unajua tena kuna ile kibabe mnaitaga tumeachana, lakini maisha fulani hivi yanakuwa yanaendelea. So wengi gesi hivyo yani kwamba maybe bwana we, lakini tulianza kufahamu pia ukweli kwamba Chui hayupo tena na huyu mtoto Paula, kutokana na mbanga ambazo amekuwa akipitia. Sasa leo niko na ujumbe ambao Paula mwenyewe amedropisha bwana, amekataa kabisa, hataki kuyaona tena mahusiano. Yaani sasa hivi niko focus na biashara tu. Sasa Paula, biashara kuziona mwanzo kweli? Manake bwana akipigwa matukio anasema mimi na focus na kiashara changu tu sasa hivi. Yaani sasa hivi mimi naamua kufocus tu. Au ni tunauliza huko wewe biashara ukujua toka mwanzo kama zipo. Sisi ndo wanaume bwana. Sasa nipite na ujumbe huu hapa kutokea kwa chanzo moja kati ya media ambayo imemfanyia interview Paula na amefunguka hivi. Ngoja nipite na huu ujumbe hapa alafu nitakupa kila kitu. Sema we pia utanijuza hapo kwa ujumbe wako mwingine kwa kuniandikia chochote juu ya hiki ambacho amekizungumza Staki Shule Paula. Bwana Paula, ujumbe unasema kwamba mdada mwenye mambo mazito kuzidi umri wake Paula amefunguka kuwa kwa sasa hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yoyote. Kila mtu anakumbuka kuwa Paula alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii Chui. Sasa hapa tunauliza, Chui umemfanya nini Paula? Nipo single mno tena, sitaki mwanaume kwa sasa, nataka kufocus kwenye biashara yangu bwana. Chui. Unajua Chui bwana, yani kuna kauli moja naikumbuka hivi kwa ndugu yangu alisema mnafanya vibaya watoto wa kike mpaka tukikutana nao sisi mabaharia, ni wale wenye imani zetu za kirasta waaminifu kabisa, tunataka kuwatuliza, kutulia na peace moja town, wanakuwa watu waamini kabisa. Alafu mbaya kwenye mahusiano ni kwamba ile time ambapo unataka kuanza kuamini mwenzako ndo anakuwa tayari yeye kashavurugwa, haamini chochote kuhusiana na mahusiano. Lakini pia ile time wewe unavurugwa, yeye mwenzako ndo ameanza kuamini, anakutana na peace yenyewe ndo ina imani, inatafuta kutulia naye. Sijui unaelewa hizi moment hizi mtazamaji. So Staki Shule Paula hivi ndivyo alivyotujuza. Bwana anasema kwa sasa hivi ana focus na business. Sasa biashara yenyewe Paula mama imemshinda, yani tukana wateja kinoma noma. Hiyo zile Paula bwana amekuwa na shit kinoma kwa wateja zake. Akikutajia bei ya nguo ukijifanya uelewi unachezea matusi hata matatu kidogo afu unatuliza wengi. Au vipi bwana? Sema hivi ndivyo alivyo binti yetu Paula. Mi huwa naenjoy sana na maneno yake bwana, kwa sababu biashara ambayo anasema ana focus nayo ndio hiyo. Kwambia nguo 100,000 inabidi uishi kwenye 100,000. Ukienda nje hapo mnaanzisha vanga. So hivi ndivyo alivyotujuza pia. Unaweza kuniandikia sasa hivi jumbe zako kuja hapa Hot Chamber kwa kodi yoyote ile. Hawa ndio wasanii wetu bwana. Kichui kamchapa matukio mtoto wa watu sasa hivi asikii, yani kitu kinaitwa mahusiano kwake kama kelele hivi, haelewi kabisa. Pambane vipi Paula aweze kutuelewa sisi wakurungwa bwana.
Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi nikiongea sana hapa nitavuruga tu. Mimi naitwa Samba, see you next time.